Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amelihutubia bunge la Ujerumani kabla ya mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO unaoanza hapo kesho na kusisitiza kuna haja ya kuwepo mazungumzo zaidi kati ya Urusi na NATO. Merkel amezihakikishia nchi za mashariki ya Ulaya kuwa NATO italinda maslahi yao. Polisi nchini Marekani imesema imeanzisha uchunguzi kufuatia kuuawa kwa mwanamume mweusi mjini Louisiana. Inadaiwa Alton Sterling mwenye umri wa miaka 36 aliuawa na polisi wawili wazungu kwa kupigwa risasi. Mauaji yake yameibua ghadhabu. Maelfu ya Brazil wameandamana kupinga gharama kubwa ya kuandaa Olimpiki. Wafanyikazi wa umma wameandamana pia kuitaka serikali kuwalipa mishahara kwa wakati ufaao. Brazil inakumbwa na mzozo wa kiuchumi. Raia wa Zimbabwe wameandamana mjini Harare kupinga ugumu wa maisha na kuupinga utawala wa Rais Robert Mugabe. Kudorora kwa uchumi kumesababisha uhaba mkubwa wa fedha nchini humo. Polisi imewakamata baadhi ya waandamanaji hao. Na katika michezo, Ureno imefuzu kwa fainali za mashindano ya ubingwa wa Ulaya 2016 baada ya kuicharaza Wales mabao 2-0 jana jioni. Mabao ya ushindi yaliingizwa kimiani na Ronaldo na Nani. Katika nusu fainali nyingine, Ujerumani inachuana na wenyeji Ufaransa leo usiku.